Hata wakitaka kuja Ukambani mara 1,000 wanakaribishwa, lakini wajue kwamba watajibu hizi pesa wanazitoa wapi. Mshahara wa kila public servant including members of parliament, deputy president na president inajulikana. Ikiwa mtu baada ya miaka 9, miaka 10 amedhuru uchumi wa nchi. Sijui kama mnajua shirika la serikali la kiserikali Kenya Power and Lighting Corporation limefilisika kwa sababu viongozi wanaiba direct na kuja kuonga wananchi na pesa ambazo wameiba na kusababisha gharama kubwa ya electricity. Na hiyo gharama ikiwa kubwa, makampuni ambao wanataka kuwekeza mali Kenya hii wanahamia nchi zingine. Aibu! We will now talk openly and people are going to be held to account because there must be integrity in service. There must be integrity in public service, not just in this country, but the whole of the African region. Watu wataamua sasa, na kwa hivyo mjikakamue, muwe tayari kuunda serikali. Sio Kalonzo ataunda serikali, ni nyinyi.